Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kuelekea mchezo Yanga dhidi ya Biashara United, uongozi wa Yanga umeweka wazi wachezaji ambao watakwenda kukosekana, na hii hapa ndiyo orodha rasmi ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana. Adeyum Saleh tayari klabu ya Yanga imeshapanga kumpeleka kwa mkopo kunako klabu ya Geita Gold, hivyo muda wowote taarifa inaweza kutoka kukosekana kwa mchezaji huyo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Paul Godfrey. Klabu ya Yanga imeweka wazi kwamba naye Paul Godfrey atapelekwa kwa mkopo kunako klabu ya Biashara United, hivyo naye atakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Lakini pia wakati huo dili la kupelekwa kwa mkopo ndani ya Biashara likiwa linaandikwa siku hiyo hiyo baada ya kumalizika kwa mchezo wa siku ya kesho. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anakwenda kukosekana ni Kibwana Shomari. Kibwana Shomari anakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho kutokana na matatizo ya mguu. Alipatwa na majeraha kwenye mchezo wa Simba, hivyo mpaka hii leo bado hajarejea fiti, hivyo tayari naye atakosekana. Lakini pia mchezaji mwingine ni Yannick Bangala. Yannick Bangala anaendelea kukosekana ndani ya Yanga, bado hajawa fiti zaidi kupambana kwenye mchezo. Hivyo tayari klabu ya Yanga imeweka wazi kwamba kiungo wao huyo Yannick Bangala ambaye ana uwezo wa kucheza maeneo mawili tofauti, hivyo naye atakwenda kukosekana. Lakini pia wakati huo Balama Mapinduzi licha ya kurejea ndani ya kikosi cha Yanga kufanya mazoezi na wenzake, lakini bado kwa upande wa Nabi hajamruhusu moja kwa moja kuingia kwenye kikosi, hivyo bado anaendelea kumtazama na kuendelea kumpa muda zaidi. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anakwenda kukosekana ni Dickson Ambundo. Dickson Ambundo pia tunafahamu ni mchezaji ambaye alisajiliwa ndani ya Yanga akiwa anaonyesha kwamba ni mchezaji ambaye atakuja kuwa nuru, lakini majeruhi ndiyo ambayo anamfanya mpaka leo hii asiweze kuonekana kwenye kikosi, hivyo atakwenda kukosekana. Lakini wakati huo mchezaji mwingine ni Yacouba Songne. Yacouba Songne tunafahamu pia majeruhi ya muda mrefu zaidi tangu kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting ambao Yanga walishinda mabao 3-1, alipatwa na majeraha pale, hivyo mpaka leo hii bado hajawafiti, hivyo atakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Lakini pia bwana mdogo Yusufu Athumani, kijana huyu ambaye alisajiliwa ndani ya Biashara United, naye bado hajawafiti, hivyo kwa upande wa Yanga wameweka wazi kwamba naye anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Hivyo ukitazama orodha ni ya wachezaji 10 ambao wanakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Lakini pia bado Yanga wana wachezaji wazuri, wana wachezaji ambao tayari wanaonekana kabisa kwamba wana kitu ndani ya timu hiyo. Kwa upande wako pia unadhani kukosekana kwa wachezaji hawa Yanga watakwenda kukosa kitu kwenye mchezo wa siku ya kesho? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu kama bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.